Kama unavyoona tunaenda sasa director tupate maelekezo. Kipindi tunapata maelekezo, wale viongozi wenye vikoti vya security naomba tuendelee kuzingatia. Naomba tuzingatie maelekezo. Naomba tuzingatie maelekezo. Naomba tuzingatie maelekezo. Anaitwa D Voice Jini na wanawe, anaitwa D Voice.
Nisaidie kuchomoa mic.
Tena sasa ndo tuko hapa. Kwa hiyo tunaomba bodaboda fuateni maelekezo. Upande wa pili naomba tusiingie hapo mpaka tuelekezwe. Security zuia watu hapo wasiingie, hiyo kamba ifungwe. Tunaomba hiyo kamba ifungwe, watu wasiingie hapo. Security tunaomba upande huo watu wasiingie. Si tunaelewana? Upande huo tunaomba watu wasiingie, tupate maelekezo. Raia tuliokaa hapo pembeni ya gari tupate maelekezo. Security naomba tutoe watu. Tunaomba eneo hili wote tutoke nje hapo, eneo hilo tutoke nje hapo. Tutoke nje eneo hilo. Wote ni wana, lakini tupate maelekezo. Eneo hilo wote tutoke hapo nje. Na kama bodaboda umekuja kutia mafuta, zunguka upande wa pili, bodaboda kule ndo zinaingilia, zinatia mafuta kwa maelekezo. Sawa. Zunguka upande kwenye vituo kule tupate maelekezo. Hapo tupate maelekezo. Bodaboda iliyoingia bila msisitizo au bila maelekezo ikae pembeni. Bodaboda zitatia mafuta zimekaa kule ndio zitaingia. Tupate maelekezo. Sawa. Kama tulivyoambia, mwenye zamana kule ni D-Voice. Yeye ndo katoa zawadi hii kwa wana nguvu kabisa. Chini wana nguvu kabisa. Yeye ndo mwenye kuongoza tukio hili la ugawaji wa mafuta. Tunajua amefanya mengi mdogo wetu, mtoto wetu TMK, au vipi, kutoka kwenye lebo kubwa Tanzania, East Africa, na sasa ni kidunia Wasafi. Lakini kwa heshima kubwa leo amerudisha upendo mkubwa kwa watu wa Temeke.
Chapa direct hapo.
Kwa hiyo tunaomba tuvumilie, tumekaa muda mwingi tangu asubuhi. Nadhani haya ni mahaba, haya ni mahaba makubwa kwa mdogo wetu. Kwa hiyo tunaomba tuendelee kuvumilia, utapata utaratibu wa kupata mafuta. Kwa hiyo tunaomba kwanza, ili ataposhuka atawasalimia kidogo, atawasalimia kidogo. Yes. Official DJ na DDD Voice. Kipindi anaweka mambo sawa pale. Tusogeze kaka, tusogeze tupate maelekezo. Tupate maelekezo, tunasogeza hapa ili tupate sote kitu hapo sawa. Hapo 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 sawa. Hapo hapo kama hapo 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 sawa. Tupate maelekezo.
Sisi hapa waandishi tukae ngo hii, ili akitoka msanii anaanzia huku anaenda hivi.
DJ Robert Fresh. Robert Poa. Tunapokea D-Voice. D-Voice. Wana TMK DP. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Anatoka kwenda kuwasalimia mashabiki zake ambao wamejitokeza hapa, ni mahususi kabisa. Sasa ni salamu rasmi kwa msanii wao. Katika vitu ambavyo amevizungumza, na mtazama akiendelea kusalimiana na mashabiki taratibu, anaendelea kusalimiana na wanaye. Yes, huyo ndiye D Voice. Kama mambo mengi. Yes, hii ni love. Taratibu taratibu. Naam, bado ni salamu anazoendelea kutoa hai kwa wanaye D Voice kutoka kambi ya WCB. Yes. Huku hakuna anayemdhuru huku. Naam.
Nakubali mjomba. Mjomba, mjomba.
Naam, anapanda juu ya boda boda kiuswahili zaidi. Kinachoonekana hapa taratibu, boda boda imegeuka kuwa ni stage. Naam, ana perform kiaina na ni sehemu ambayo kiukweli wengi wanafurahia kumuona. Wanasema ukirudi nyumbani kila kitu kinawezekana. Kwa tayari yupo kwenye ardhi ya nyumbani, na kama utamsikia anachokizungumza anasema ni Mungu amebariki. Anafanya performance hiyo ni juu ya bodaboda na anaimba na wana kibao.